Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavishuhudia ndani ya huduma havitakiwi kuonekana. Kwa mfano, kuna hii roho ya kujipamba, si ndio? Tuliangalia roho ya mapambo, mavazi na vitu vingine. Je, sasa kuna watu wengine wanakuwa wanauliza hivi, kujipamba ni dhambi? Kujipamba ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kujipamba sio dhambi, ila kuna maelekezo na utaratibu ambao Mungu aliutoa ni namna gani watu wa Mungu watakavyojipamba. Sio tutakwenda kuangalia. Ili uweze kwenda mbinguni, lazima usijue siri za ufalme wa mbinguni na kuenenda kwake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani Mungu hataki uwe nje ya utukufu wake. Na ili uende mbinguni mpaka usijue siri za Mungu, alafu utembee katika utukufu wake. Lakini pia tunaona unapookoka hutakiwi kuishi maisha ya mashaka mbele za Mungu. Sio kama mnanielewa. Yaani kuna watu hawana raha kwa sababu ya hivyo vitu. Mbinguni huendi. Kwa sababu kile ambacho kinakusudia kwamba hiki kitu hakitakiwi kweli. Na kwa sababu ulishafundishwa na kuelekezwa, hutakiwi kufanya hivyo. Haleluya. Tuendelee. Sisi ambao tumepata neema ya kuendelea kuishi, inatupasa kuzishika sheria zote za Mungu na kuziishi. Ninarudia. Sisi tumepata neema, yaani Mungu ametupa neema ya kuendelea kuishi, lakini pia anataka tuzishike na kuziishi sheria za Mungu. Sio tunazishika tu, yaani tunayaishi maisha ambayo Mungu anayataka. Sisi ni wana wa ufalme, Mungu si anaonekana ndani yetu. Kwa hiyo kufuata kanuni na taratibu ambazo Mungu ametupa ili tuweze kuendea msalaba. Lakini pia tunaona ili sasa tuweze kuonekana kuwa tumeyaishi hayo maisha, ni pamoja na kuonekana matendo yetu ya mwanzo yamebadilika kabisa. Yaani badiliko la matendo yako ya kwanza ni ishara katika ulimwengu wa roho na mwili kwa Mungu ya kwamba kuna mabadiliko maisha ya wokovu. Nilishawaambia watu kwamba mtu asikudanganye kwamba leo wewe haujui kama unaenda mbinguni au unajua. Yaani sasa hivi roho yako inakushuhudia. Yesu akija sasa hivi, mimi naweza kwenda mbinguni au jehanamu? Yaani unakuwa unajua. Hata ndio maana tunaweza kumuuliza, wewe unataka kweli kwenda mbinguni leo? Sasa kwa kweli nilivyo sasa hivi ni Mungu tu anisaidie.
Ni kwa sababu gani? Ukiiba unajua umeiba. Ukizini unajua umezini. Ukisema uongo hata watu hawakuwepo hawajui kama umesema, lakini dhamira yako inakushuhudia kwamba umefanya. Kwa hiyo hata ukimuuliza mtu unaenda mbinguni, lazima ajue kwamba siwezi kwenda mbinguni au ninakwenda, kwa sababu yeye ndiye shahidi wa maisha yake. Hatujakuwekea mlinzi akulinde kusudi usifanye uongo, lakini wewe ndio mwenyewe binafsi ndio unajua kwamba hapa nilipo Yesu akija siwezi kwenda mbinguni, pamoja na uongo huu nilionao, au pamoja na hasira hizi nilizonazo, au kwa sababu ya uzinzi niliyoufanya. Hakuna shahidi aliyeshuhudia ukizini, lakini dhamiri yako inakushuhudia. Kwa hiyo hata mtu akisema Yesu akija leo unaweza kwenda mbinguni, wewe ndiwe shahidi kwamba Yesu akija hivi nilivyo na haya maneno nilionayo, maneno yamenizidi kiwango, huu uongo nilionao, hizi hasira nilizonazo, hiki kwa kiburi nilicho nacho sidhani. Wewe ndio shahidi wa maisha yako. Kwa hiyo kila mtu hata aenda jehanamu kwa bahati mbaya, ila ni kwa sababu ni haki yake kupata hiyo kwenda jehanamu kwa sababu amekosea. Na kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wewe unajua kujipamba kwako Biblia imezuia na ulishafundishwa, alafu mtu anakuza sawa, kwani kujipamba ni kosa? Dhamiri yako moyoni mwako inasema juu ya kujipamba kwako. Ujipambeje? Timotheo imesemaje? Petro imesemaje? Nani imesemaje? Sasa hakuna mtu atakaye shahidi ya maisha yako, na wewe Roho Mtakatifu uliye naye anashuhudia kwamba kujipamba kwako ni kuwa kinyume Na mpango wa Mungu. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa shahidi wa kulazimisha kuingia mbinguni au kuto kuingia. Na ndio maana siku ya hukumu ikifika, kila mmoja atakapohukumiwa ataona nimekwenda jehanamu kwa halali, sijaonewa, kwa sababu nilishindwa kuyaishi maisha ya wokovu. Nilibadilisha dini badala ya kubadilisha tabia. Asante.